Let me teach you the keys.
Acha niwafundishe aina hii, jinsi hii.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't know, but we need to learn.
Watu hawajui, lakini hapa tujifunze.
I know this thing very well.
Najua vitu hivi vizuri sana.
A certain person told me, hey, you know, doctor, you people, you are old.
Kuna mtu aliniambia kwamba unajua daktari, nyinyi watu mmezeeka.
In our days,
Katika siku zetu
this is how we do things.
hivi ndivyo tulivyofanya vitu.
I asked the person,
Niliuliza yule mtu,
the Bible that was in our days
Biblia ambayo ilikuwa katika siku zetu
and the Bible that is on your day, this your days,
na Biblia ambayo iko katika siku hizi zenu, je, ni tofauti?
is it different? Hallelujah.
Haleluya.
Is it different?
Je, ni tofauti?
Is it not the same Bible?
Je, si sawa, si ile ya sawa tu?
Has God changed the Bible because we got saved olden days and now you people, you are getting saved nowadays, so you receive a new Bible interpretation?
Je, Mungu amebadilisha Biblia kwamba sisi tuliokoka zamani na nyinyi mmeokoka leo, kwa hivyo anapeana Biblia mpya?
Do you know that preachers can change messages
Je, unajua kwamba wahubiri wanaweza kubadilisha ujumbe kutosheleza watu katika kanisa?
to fit the people in the church? But God's word stands forever.
Lakini neno la Mungu linasimama milele.
It's inerrant.
Iko katika
His word is inerrant.
jina lake liko milele.
His word is irrevocable.
Jina lake alibadiliki.
I say his word, word, word.
Na
Neno. Hey, his word is inerrant.
neno lake halibadiliki.
You can't change it.
Hawezi badilisha.
Jesus is the word.
Yesu ndiye neno.
He's the same yesterday, today, and forever.
Ni yeye jana, leo na milele.
He doesn't change.
Habadiliki.
So if you don't change,
Kwa hivyo kama ubadiliki ni juu yako.
it's up to you. He remained the same.
Atabaki yule yule.
Ladies and gentlemen, it is the word that will be used by God to judge man.
Mabindi kwa Bwana ni neno ambalo litumika na Mungu kwa hukumu wanadamu.
Line up with the word, and you shall be secure in eternity.
Ingia sawa na neno na utalindwa hata kule katika uzima wa milele.
Forget about miracles, because miracles will cease.
Sahau kuhusu miujiza, kwa sababu miujiza itakoma.
Forget about prophecy.
Sahau kuhusu unabii, kwa sababu unabii utafika mwisho.
Prophecy will come to an end. Every preaching will end in this life.
Kila mahubiri yataisha katika maisha haya, lakini neno lake itabaki kusimama milele, ikuwa hukumu wanadamu,
But his word stands forever to judge humanity, to judge women and men.
kwa hukumu waume kwa wake.
Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi.
Atanyika mbele zake Bwana
Nasema mataifa yote yatakusanyika mbele,
zake
Bwana Mwokozi,
awatasema,
Bwana.
wataimba
Bwana,
wakisema.
Bwana, haleluya Bwana.
Umesikia? Mataifa yo, kabila zo, wakubwa kwa wadogo, waliosoma na wasiosoma, matajiri na maskini, weupe na weusi, vijana na wazee, wamama na watoto, watu wa kila kabila, wana pesa, hawana pesa. Oh, unajua mimi nilikaa maisha hayo kwa sababu sikuwa na pesa. Si unajua Mungu vile maisha bila pesa inakuwa ngumu. Nani alikuambia usipate pesa? Neno linasemaje? Masikini waseme wao ni matajiri. Kwa neno langu unaonekana tajiri wewe. Mbona uliangukia hii? Unajua mimi nilikuwa tajiri sana, ndio mbona hukupeana mali yako ukawa kiwango ya maskini ambayo inatakana? Wewe neno langu linasema upeane ukiwa tajiri, peana. Ili ufalme wa Mungu uweze kuokoka. Peana kwa watu. What did you do?
Ulifanya nini?
The word. Look at your neighbor and tell your neighbor, it is the word that will judge you. And
Angalia jirani yako, mwambie kwamba ni neno litakalo kuhukumu.
yeah. But I am not preaching about judgment today.
Lakini sihubiri kuhusu hukumu leo.
I am passing there.
Ninapita hapo.
The word of God is a full package.
Neno la Mungu ni furushi kuu.
It carry blessing.
Inabeba baraka, inabeba kibali, na inabeba onyo na kurekebishwa Na maelekezo.
It carry favor. And it carry warning and correction and direction. Hello?
Halo?
Are you enjoying my preaching?
Je, mnafurahia mahubiri yangu?
Do my preaching look like Coca-Cola?
Je, mahubiri yangu yanafanana Coca-Cola?
Do I look like a Nigerian movie?
Je, nakaa kama movie ya Nigeria?
Okay? Hey, Obi now. Obi, are you the one? So let me now give you the keys.
Kwa hivyo sasa wacha niwape funguo.
Now, before I give you the key, let me define what I said.
Lakini kabla niwape funguo wacha nieleze kile nilisema.
Matthew 6:33.
Mathayo 6:33.
Seek ye first.
Tafuteni kwanza.
Mama, Kwekwe, you are very old now.
Wewe umezeeka katika umri huu.
At this age, you people, you are the one to teach these young girls
Nyinyi watu ndio ni wale wa kufunza hawa wasichana wachanga
and tell them what you have seen
na uambie kile ambacho umeona
in life and help them
katika maisha na uwasaidie
not to step on the same errors that you people you stepped in.
ya kwamba wasikanyage katika makosa yale ambayo nyinyi watu mlikanyaga ndani, ili kwamba iwe sawa na wao.
So it shall be well with them. That's why God saved old people, young people, elderly people like that.
Ndio maana Mungu aliokoa watu ambao wamezeeka, watu wachanga kama hivyo.
So you guys, you have to be obedient and listen to God and to people.
Kwa hivyo ninyi watu lazima muwe watiifu, msikilize kwa Mungu na msikize watu.
Okay.
Sawa.
He says, seek ye first the kingdom of heaven
Inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni
and its righteousness.
na utakatifu wake,
Huh? And all this shall be added to you.
na vyote mtazidishiwa.
Am I right? Now, all of you, if you are born again, lift up your hand.
Sasa nyote kama umezaliwa mara ya pili, inua mkono wako.
Ruth, you are not lifting up your hand, and today you are very down. What has happened to you when you go to school?
Nini imekufanyikia Ruth ulipoenda shuleni?
Ruth, I'm watching you. I'm watching you.
Ruth, nakuangalia na kuangalia.
Hey. Always when you come in, you are already in fire. You always join the praise. What happened today?
Kila wakati ambapo unakuja unakuwa kwa moto na unaunga na kundi ya sifu. Nini ilifanyika leo?
Hold your ear big. Hey, I'm watching you. Why were you punished in the school?
Mbona uliadhibiwa shuleni?
Hey, you.
Wewe
Your star is shining.
nyota yako inang'aa.
Don't allow anything to defile it.
Usikubali kitu kiitie unajisi.
Fight.
Ukweli.
Now lift up your hand if you are born again.
Kwa hivyo inua mkono wako kama umezaliwa mara ya pili.
Now all of you that lift up your hands,
Sasa ninyi nyote ambao mmeinua mikono yenu,
you are inside the kingdom of heaven.
mko ndani ya ufalme wa mbinguni.
That is the settling of the Bible.
Hiyo iko katika maandiko.
Now, when he says seek ye first the kingdom, you already have the kingdom.
Kwa hivyo wakati inasema ya kwamba tafuteni mwanzo ufalme wa mbinguni, tayari uko na ufalme.
You see, the day you receive Jesus, you receive the kingdom.
Unaona ile siku uliyompokea Yesu ulipokea ufalme.
Jesus is the kingdom.
Yesu ni ufalme.
Because Jesus is a king.
Kwa sababu Yesu ni mfalme.
And there is no king without a kingdom territory.
Na kuna mfalme pasipo na maeneo ya kifalme.
Every king has a kingdom.
Kila mfalme ako na ufalme.
You cannot be a king without a kingdom.
Hawezi kuwa mfalme pasipo na falme.
You know why religiously we are walking around here on earth with the stupid titles?
Unajua ni kwa nini kidini tunatembea hapo ulimwenguni na vichwa vya kipumbavu?
We walk here with the stupid titles
Tunatembea hapa na vyeo vya kipumbavu
because we don't have knowledge of what the Bible says.
kwa sababu hatuna maarifa ya kile ambacho Biblia inasema.
How many of you know that you are supposed to be Lord
Wangapi walijua kwamba ingefaa uwe Bwana
and you are supposed to be king?
na ingefaa uwe mfalme?
That is why the Bible called him
Ndio maana Biblia inamuita
the King of Kings, the Lord of Lords.
mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
It's not talking about the late Queen Elizabeth.
Haizungumzii kuhusu marehemu Malkia Elizabeth.
It's not talking about Prince Charles,
Haizungumzii kuhusu yule mwana mfalme ambaye ni mfalme sasa.
who is a king now. He's a king of kings. The people that are sitting under the sound of my voice.
Ni mfalme wa wafalme wa watu wale ambao wameketi chini ya sauti yangu leo.
Those are the people the Bible is talking about.
Hao ndio watu ambao Biblia inazungumzia.
He says, you people, you are kings
Inasema ninyi watu, nyinyi ni wafalme na nyinyi ni mabwana.
and you are lords. Somebody shout, I'm a king.
Mtu sema mimi ni mfalme na mimi pia ni bwana.
I am a lord. Shout it, I'm a king and I am a lord.
Sema tena mimi ni mfalme na mimi ni bwana.
Now listen.
Sasa sikiliza,
You cannot be a king without a kingdom.
hauwezi kuwa mfalme pasipo na himaya ya kifalme,
And you cannot be a lord if you don't own anything that you're becoming a lord over it.
na hauwezi kuwa bwana kama umiliki chochote ambacho utafanyika bwana juu yake.
So, if you call yourself, I am a king,
Kwa hivyo ukijiita ya kwamba unajua mimi ni mfalme
and you don't have authority to rule, to dominate, to control things
na una mamlaka ya kutawala, kuongoza na kutawala vitu kama himaya ya kifalme,
at your kingdom territory, your title is stupid.
cheo yako ni ya kipumbavu.
Yes.
Ndio.
How can you be a landlord without anything that you are owning?
Jinsi gani waweza fanyika mmiliki wa majumba pasipo na kitu ambacho unamiliki?
How many of you are paying somebody money where you live?
Wangapi wanalipa mtu pesa ndio waishi?
How do you call the person?
Unamwita aje yule mtu?
If it's a man, what is the name?
Kama ni mtu anaitwa aje?
If it's a woman, what is the name?
Kama ni mwanamke?
Land lady, landlord, land lady. If you remove that land from that person, how do you call the person? If you remove the person, the land does not belong to the person now.
Ukitoa yule mtu, shamba sio ya mtu sasa, sio yake,
It's not hers, it's not his. You bought it from him.
ulinunua kutoka kwake.
So how do you call her?
Kwa hivyo unamuita aje?
Huh? Huh? By his name or by her name.
Unamuita kwa jina yake.
You know why?
Unajua kwa nini?
She has lost the ownership of that property.
Amepoteza umiliki ya mali hiyo.
Huh? Do you know why the Women of Fire conference is coming in here powerfully?
Unajua kwa nini kongamano la Women of Fire inakuja hapo kwa nguvu?
And we have decided to open it forum to everybody.
Na tumeamua tufungue nafasi kwa watu wote.
It's because of this title message, this message I'm talking about.
Ni kwa sababu ya ujumbe huu ambao nauzungumza.
Ladies are supposed to own lands,
Mabinti, wanawake yafaa mmiliki mashamba, mjenge manyumba,
build houses, set up supermarkets,
hata muweke mpaka maduka ya jumla,
big station, petrol stations,
mahali pakubwa mahali pa mafuta, na muendeshe magari mazuri.
and drive good cars. Don't be stupid though.
Msiwe wapumbavu.
I guess my wife will not drive. Your wife will drive. If he come here, she will drive.
Usiseme kwa mke wangu hawezi endesha.
Your wife will drive.
Mke wako akiwa akikuja hapa ataendesha gari.
When a woman drive a good car,
Wakati mwanamke nzuri
they begin to behave and misbehave.
wanaanza kuenenda kivizuri na vibaya.
No.
Hapana.
Fear God.
Muogope Mungu.
Whether your wife is a wicked woman,
Hata kama mke wako ni muovu,
if you are a man, you fear God.
kama wewe ni mtu unamwogopa Mungu,
Your wife will comply to the will and demand of Jehovah.
mke wako atakubaliana na mapenzi ya Mungu.
Fear God.
Yeah, muogope Mungu.
Man, do you know we are the head?
Waume, unajua sisi ni vichwa.
Wherever the head decides to go,
Wakati mahali ambapo kichwa kinaamua kwenda, ndio mahali ambapo mwili utaibeba.
is where the body will carry it. It is the head that have eyes.
Ni kichwa ndio kina macho, ni kichwa ndio kina pumzi,
It is the head that have breath. It is the head that have the thinking mind and the brain.
ni kichwa ndio kina mawazo ya kuwaza na akili,
And it is the head, when it turns this way, everything will go that place.
na ni kichwa ambacho kikigeuka kiangalia huko kila kitu kitaenda hivyo.
Men, don't cast this burden to women.
Waume, msiweke mizigo hii kwa wanawake.
I'm very difficult to counsel men and women.
Mimi niko mgumu sana kushauri wake kwa waume.
It is very easy for a woman to report a man to me
Ni rahisi sana mwanamke kumripoti mwanaume kwangu kuliko mwanaume kumripoti mwanamke.
than a man to report a woman. Because if a man report a woman,
Kwa sababu ikiwa mwanaume atamripoti mwanamke, nitamwambia yule mwanaume, mpende Mungu.
I will tell the man, love God. Yes, love God.
Mpende Mungu.
Because men were created for God's purpose.
Kwa sababu waume waliumbwa kwa makusudi ya Mungu.
So as a man, if your wife is stupid, you love God.
Kama mwanaume, kama mkewe ni mpumbavu, wewe mpende Mungu, mpate Mungu.
Follow God. Yeah. There are two things will happen with your wife.
Kuna vitu viwili vitafanyika na mke wako.
If your wife is truly stupid,
Kama mke wako kweli ni mpumbavu na wewe ni mwanaume na unampenda Mungu na unamfuata Mungu, kuna vitu viwili vitafanyika.
and you are a man and you truly love God and follow God, there are two things will happen. One, she will comply and change and follow you.
Moja, atakubali na abadilike na akufuate
If she proves stubborn,
kama ataendelea kwa msumbufu.
number two, she will die so that you can marry a better woman.
Ya pili, atakufa, ili kwamba kwa wewe mwanamke mzuri.
You are not happy.
Hamjafurahia?
See, ladies, oh, if you are stubborn to your husband,
Ona mabinti, kama wewe ni msumbufu kwa mumeo, tarajia vitu viwili.
expect two things. Number one, change and follow him.
Ya kwanza, kubadilika na kumfuata
If the man is the will of God.
kama yule mtu ni mapenzi ya Mungu.
Number two, if you prove stubborn,
Ya pili, kama utaendelea kudhibitisha usumbufu, utakufa kabla ya muda wako.
you will die before your time. You will leave that man so that the man will marry a better woman who can fear God.
Utaacha wewe mwanaume ili kwamba wewe mwanamke yule ambaye atamuogopa Mungu.
Those are two things.
Hivyo ni vitu viwili.
Write it down and respect it.
Andika chini
It will happen.
na uviheshimu, vitafanyika.
It will happen.
Vitafanyika.
I don't mean that you follow a stupid decision of your husband. No.
Siamini ya kwamba ufuate maamuzi ya kipumbavu ya mumeo.
I said if your man is humble before God
Nasema kama mumeo ananyenyekea mbele za Mungu na anamfuata Mungu na anaheshimu Mungu,
and follow God and respect God, and the woman is disturbing him truly before God,
na yule mwanamke anamsumbua kikweli mbele ya Mungu, hivyo vitu viwili vitafanyika.
those two things will happen. If the man continues to follow God,
Kama yule mtu ataendelea kumfuata Mungu, itafanyika hatari kwa huyu mwanamke.
it becomes dangerous to this woman. Yeah.
Ndio.
She either cut off
Huenda pengine aamue kuondoka na aondoke kabla ya muda,
and disappear before her time, or she will be transformed by the power that the man is paying the price before God.
ama
God will come in and change her heart
atabadilishwa na zile nguvu ambazo yule mtu anagharamia kwa Mungu, na yule Mungu atakuja ndani ambadilishe
and tell her follow. And tell her follow your husband. Oh.
na ataamua kumfuata mumewe.
Hey. The problem is this.
Shida ni hii,
Men always don't want to pay the price.
wanaume kila wakati huwa hawataki kulipa gharama.
My wife is a stupid woman.
Mke wangu ni mke mpumbavu, atabaki mpumbavu hadi ulipe gharama
She will remain stupid until you pay the price to make her become a blessing.
kumfanya afanyike baraka.
Women are not perfect though.
Wanawake wako wakamilifu
They are given to men as a blessing.
wamepeana kwa wanaume kama baraka.
Sometimes you may receive something that is negative and you can work on it to get a blessing from it.
Nyakati zingine unaweza pokea kitu ambacho ni kibaya na ufanyie kazi na upate baraka kutoka kwake.
So now you see there is no difficult, there is no room for divorce.
Kwa hivyo sasa unaona hakuna sehemu ama hakuna chumba cha kutengana.
You can see that.
Unaweza ona hiyo.
No room for divorce now.
Hakuna chumba cha kutalikiana.
Oh my, I have to divorce, I have to divorce.
Hapana, lazima nipeane talaka, nipeane talaka.
No, you will not divorce.
Hapana, usipeane talaka.
How many of you are happy with divorce?
Wangapi wanafurahia na talaka?
So that you can leave the person.
Ili kwamba umwache yule mtu.
Miriam is happy. But Miriam, in fact, you are not supposed to be a leader of anything in this ministry.
Miriam anafurahia. Miriam haifai hata uwe kiongozi katika huduma hii.
Because look at the things she's supporting.
Kwa sababu angalia vitu ambavyo anaunga mkono.
How will you teach young, young girls?
Jinsi gani utawafunza wasichana wachanga?
Will you be teaching them what you believe?
Je, utawafunza kile unaamini
Or you will teach them what God is saying?
ama utawafundisha kile ambacho Mungu anasema?
I am teaching what God is saying. Oh.
Ninafundisha kile ambacho Mungu anasema.
There is no room for divorce.
Hakuna chumba cha talaka.
Anyone who have divorced,
Yeyote ambaye ametalaka, amepeana talaka,
he has violated the law of divine marriage.
ameenda kinyume na sheria ya kiungu ya ndoa.
When you marry a woman
Wakati unamuoa mwanamke na yeye ni malaika,
and she's an angel, and the moment you begin to live with her,
na wakati unaanza kuishi naye,
one day you come from work, you look at her, she's a demon.
siku moja unatoka kazini unakuja unamwangalia, unamwona ni mapepo, ni pepo.
Now, your responsibility as a man
Sasa jukumu lako kama mwanaume ni kulipa gharama
is to pay the price to make sure that this demon will become an angel.
kuhakikisha kwamba huyu pepo anafanyika malaika.
If you chase away this demon, you have failed.
Ukifukuza ili pepo, umeanguka.
I see big preachers who have chased away their wives and married other women.
Ninaona wahubiri wakubwa ambao wamefukuza wake zao na wanaoa wanawake wengine,
And miracle signs and wonders are taking place in the churches.
na miujiza na ishara na miujiza inafanyika katika makanisa,
And people think that is all right.
na watu wanadhania kwamba yuko sawa.
It is not all right.
Haiko sawa.
God can use you, but you cannot enter in the kingdom.
Mungu anaweza kukutumia, lakini hauwezi ukaingia kwa ufalme, kwa sababu Mungu anaweza tumia chochote.
Because God can use anything. The Bible says God can use anything.
Biblia inasema Mungu anaweza tumia chochote, na Biblia inasema sio chochote kitakachoingia katika ufalme wa mbinguni.
And the Bible says not anything can enter in the kingdom. So about being used,
Kwa hivyo kuhusu kutumika, anaweza tumia punda, anaweza tumia ng'ombe,
he used a donkey, he used a cow, he used a bird,
anaweza tumia hata pochi, ndege, anaweza tumia chochote.
he used anything. You can use anything.
Anaweza tumia chochote.
God can use anything.
Mungu anaweza akatumia chochote.
Eh? Mnanielewa? Mungu anaweza tumia yeyote na anaweza tumia chochote. Kuhusu kutumika. Mbona Mungu anamtumia hivyo? Anamtumia hiyo ni chombo. Si mtu ameniombea hapa. Amesema tunaomba Mungu umtumie kama chombo. Mimi nakataa kuwa chombo peke yake. Nataka kuwa chombo pamoja na yenyewe. Si chombo likimaliza natupwa. Nataka chombo ambacho kina heshima. Chombo cha heshima. Sitaki kubaki chombo peke yake. Nitumie tu kama chombo. Hapana, mimi sitaki kuwa chombo peke yake. Nataka kuwa original. Nataka ndani na nje ikubalike. Sio nje peke yake niwe chombo. Hapana, nakataa. Wewe unasemaje? Bwana nitumie tu kama chombo, mimi mwenyewe sifai, lakini kama chombo tu nitumie. Mimi nafaa. Nataka nifae. Ya. Kwani maandiko yanasemaje kuhusu wewe kutumika kama chombo? Inasema unafaa uwe ujitenge, ujitakase, uwe chombo cha heshima ambacho kinamfaa mfalme kutumia. Katika Timotheo. Chombo cha heshima. Umaiona wageni wakiingia kwako? Ile sahani unampakulia mtu kama mimi ndio ile unapakulia watoto wako. Si utaenda mahali fulani umeweka vitu vya heshima, alafu utatoa, alafu utaanza kupanguza, alafu hata ile meza. Kwa nini? Mtu wa heshima amekuja, sasa unatumia chombo cha heshima, na hiyo ndio heshima natafuta kwa Mungu. Alitumie kwa heshima, alitumie na atakutumia hata wewe, atakutumia mama, atakutumia kijana kama heshima. Ya, atakutumia kwa heshima. Bwana asifiwe. Tatumika, mwambie mtu nitatumika kwa heshima. Sasa Miriam, si drop hiyo hii. Hii mambo ya kuachana hii inakusumbuaga sana. Eh? Anampenda na ni mwongo. Ulikuja na Beatrice hapa mnakuwa pamoja, anakujua. Anasema unampenda vizuri. Hayuko, anasema hayuko. Atapendaje na hayuko? Ehe, hiyo ni mzuri. Kama anafanyanga hivyo ni sawa hiyo. Kabisa. Miriam anafanyanga tu encouragement hapa, lakini anapenda mzee. Si ni vizuri? Ni vizuri. Wamama, mlegee tu moyo. Hata kama mzee amekosea akirudi, mpokee. Mpokee. Ya, msamee, mpokee. Eh? Kwani hii maisha ni hivyo, ndio maisha. Hakuna mtu perfect. Nikwambia paka sasa usitupe kile uko nacho. Last week niliwahubiria message. Niliwaambia karama ilikuwa Thursday. Nilisema kile uko nacho tunza. Nilisema tunza kile uko nacho. Usitupe. Maana kitakufaa baadaye. Kitakusaidia baadaye. Hallelujah. Tunza. Mtu wa Mungu tunza kile uko nacho. Keep it. Umesahau tena kutafsiri.
Tunza.
So there is no room for break marriage.
Kwa hivyo hakuna chumba cha ndoa zilizovunjika.
All of you that broke marriage, begin to call them back.
Nyote ambao walivunja ndoa, anzeni kuwaita warudi.
Call them back. Oh.
Anzeni kuwaita warudi.
I am not Tayo saying it is a Bible.
Mimi sio Tayo ambayo ninasema, ni Biblia.
Restore back your wife. Restore back your husband.
Rejesha mumeo, rejesha mke wako.
Kama mnaishi pamoja, alafu your husband akatoka nje akachukuliwa na mwingine, haufai kukimbia. Unafaa kupigana vita, ku make sure kwamba umemwokoa, kumrudisha. Ule amemchukua ni mwanamke na wewe ni mwanamke. Pigana vita vya kiroho. Labda mume wako amepungukiwa, ndiye akaenda kukimbilia akaolewa na mtu mwingine. Labda ni udhaifu. Pengine ukisimama tu kwa maombi ya siku 7 atarudi nyumbani. Ujui, mimi nakwambia, wamama lipa gharama, wazee lipa gharama. Lipa gharama, atakubariki. Atakuwa maana, atakutetea, atakuwa heshima. Na heshima yako itasimama. Heshima yako itasimama. Msiachane. Sasa ni terrible. Hata kuna mtu sasa ndani ananisikiza hapa, alikuwa anafikiria vile ataachana na huyo mzee. Usimwache. Kwa sababu imekufika wapi? Hata nakumbuka last week vile ulikuwa unaongea ulisema, amenifika hapa. Do not drop the person.
Usimwache yule mtu.
Fight and pay the price and stay above your problem.
Pigana na ulipe gharama na uketi juu ya shida zako.
The person will be a blessing in your life.
Yule mtu atakuwa baraka kwa maisha yako.
Something good is about to happen.
Kitu kizuri kiko karibu kufanyika.
When you are about to give up,
Wakati uko karibu kuvunjika moyo,
is when your miracle is about to come in.
ni wakati ule ambapo pia muujiza wako uko karibu kufanyika.
So encourage yourself.
Kwa hivyo jitie moyo.
Be of good cheer.
Kuwa na mtu wa kufurahia.
You have overcome because of Jesus.
Umeshinda kwa sababu ya Yesu.
Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
The keys,
Funguo.
the kingdom and its righteousness.
Ufunguo ni ufalme na utakatifu wake.
Seek its righteousness.
Tafuta utakatifu wake.
Is the man putting it right? Righteousness.
Utakatifu.
Haki yake. Huh? I told you you have the kingdom.
Niliwaambia kwamba mko na ufalme.
Somebody say, I have the kingdom.
Mtu sema nina ufalme.
Now let me give you the righteousness of that kingdom.
Sasa wacha niwape haki ya huo ufalme.
Righteousness of the kingdom.
Haki ya ufalme.
Another word is principles of the kingdom.
Neno lingine ni kanuni za kifalme.
Another words, conditions of the kingdom.
Maneno ni hali za kifalme.
Another words, laws and regulations of the kingdom.
Maneno mengine, sheria na masharti ya ufalme.
Are we together now?
Je, tuko pamoja sasa?
Utasema utaelewa. Hata wala wajui Kiswahili, Kizungu, Kiswahili mmepata vizuri. Nimefafanua. Sio maandiko mnasoma mama kila wakati. Utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake.
Na
Sasa mimi nimewafafanulia haki yake ni nini? Ni kanuni za huo ufalme.
amina.
Ni sheria za huo ufalme. Ni mpangilio na mwelekeo wa huo ufalme.
Amina.
Ndio zinaitwa haki. Some other interpretation biblically
Maelezo mengine kibibilia
is that it is the strength of the kingdom.
inasema kwamba ni uwezo wa ufalme.
Now let me give you some keys.
Sasa wacha niwape funguo fulani.
These principles of the kingdom
Kanuni hizi za kifalme ndio funguo za ufalme.
are the keys of the kingdom. The kingdom of God runs with the keys, rules and regulations.
Ufunguo, ufalme wa mbinguni unaendeshwa na funguo na sheria na masharti.
It doesn't run because you are praying too much.
Haiendeshi kwa sababu naomba sana.
It runs according to principles.
Inaendeshwa kwa sababu ya kanuni.
The throne of God was founded in justice and truth.
Kiti cha enzi cha Mungu kilitengenezwa katika haki na ukweli.
Amen.
Amina.
So it demands justice
Kwa hivyo inahitaji haki na ukweli.
and truth. Now let me now give you the kingdom. Few keys. There are so many keys.
Kwa hivyo sasa acha niwape funguo chache. Kuna funguo nyingi, lakini funguo zile kuu.
But the major keys. Key number one is what you normally call prayer.
Ufunguo wa kwanza ni ile ambayo huwa wanaita maombi.
Somebody say prayer.
Mtu sema maombi.
Now prayer is key number one.
Sasa maombi ni funguo ya kwanza.
Now 12, verse Acts chapter 5, chapter 12 verse 5. Acts chapter 12 verse 5. Read it.
Matendo ya Mitume 12:5.
Look at how people used it. And it became key to them.
Angalia jinsi watu walitumia na ikafanyika funguo kwao.
Acts chapter 12 verse 5.
Matendo ya Mitume 12:5. Biblia inasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza.
Mm. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye,
Woo.
nuru ikamulika mule chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi.
Yeah. Yes. Uh-huh.
Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifungue, kavae viatu vyako.
Uh-huh.
Akafanya hivyo.
Uh-huh.
Kisha akamwambia, jivike nguo yake ukanifuate.
Ndio.
Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
Uh-huh. Ndio. Have you seen that?
Umeona hiyo?
The key word is in verse 5.
Neno kuu liko katika mstari wa 5.
Peter, therefore, was kept in prison,
Petro sasa akawekwa gerezani, lakini maombi
but prayers was made without ceasing.
ilifanyika bila kukoma.
Look at that.
Angalia hiyo.
So this type of problem
Kwa hivyo aina hii ya shida ambaye Petro alikuwa ndani
that Peter was in demanded the key of prayer.
ilihitaji ufunguo wa maombi.
Now, I want to open your eyes more.
Sasa nataka ufungue macho yako sana.
It's not just prayer.
Sio tu maombi.
This is intercessional prayer.
Hii ni maombi ya maombi ya kuendelea.
Maombezi.
Maombezi.
Hii ni maombezi. Haihitaji tu maombi ya kawaida ati kila mtu ana. Hii ni maombezi. Kuna maombi ya kila aina. Sasa aina hii shida, sema aina hiyo shida yenye Petro alikuwa nayo haikuhitaji sadaka, haikuhitaji fungu la kumi, haikuhitaji ibada ya kuabudu.
Aina ya hii shida ambaye Petro alikuwa nayo haikuhitaji sadaka, haikuhitaji fungu la kumi, haikuhitaji ibada ya kuabudu,
Ilihitaji maombi, na si maombi tu, but aina ya maombezi, intercession prayers.
ili maombezi.
Biblia inasema amefungwa, amewekwa ndani, lakini wandugu, sema wandugu, wamekusanyika kwa nyumba ya mtu mmoja, wanafanya nini?
Wa ndugu
Prayer. They were interceding.
walikuwa wakifanya maombezi,
And the Bible said they were praying without ceasing.
na Biblia inasema waliomba bila kukoma.
That means the moment the man was dropped in the prison,
Inamaanisha pindi yule mtu alipowekwa gerezani,
men and women who believe in God,
wake kwa waume waliomwamini Mungu walisema hapana, tunajua funguo.
they say, no, we know the key. This type of prayer, this type of problem, we know the key.
Aina hii ya maombi, aina hii ya shida, tunajua funguo, maombi.
Prayer. And they locked themselves in one man's house,
Na akajifungia katika chumba cha mtu mmoja na akaanza maombezi.
began to intercede. They began to intercede.
Wakaanza maombezi, wakaomba bila kukoma, wakaomba bila kukoma, waliomba bila kukoma.
They pray without ceasing. They pray without ceasing. They pray without ceasing. They were hungry, but they never give up.
Walikuwa na njaa, lakini hawakuvunjika moyo, waliendelea na maombi.
They continued in prayer. They have a burden.
Wako na mzigo ya kwamba ndugu yao amefungwa.
Their brother is in lock. They want to unlock the brother.
Walitaka kufungua ndugu yao, walitaka kupeana huru kwa ndugu yao.
They want to give freedom to their brother. They have a burden.
Wako na mzigo, wakuchoka.
They will not get tired though. Pray, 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 pray.
Waliomba, wakaomba, wakaomba, waliomba hadi ufunguo ukafunguka,
They prayed until that key penetrated the padlock of that Peter.
ukapenyeza katika kifuli ya Petro.
And the Bible says, the Lord sent an angel of the Lord.
Na Biblia inasema Bwana akamtuma malaika.
Somebody said the angel of the Lord.
Mtu sema malaika wa Bwana.
Shout the angel of the Lord.
Sema malaika wa Bwana.
The Bible does not say he sent the angel of God.
Biblia inasema alituma malaika wa Mungu.
No.
He said the angel of the Lord.
Hapana. Anasema malaika wa Bwana.
I told you one day, when the angel of God comes, that's a messenger.
Niliwaambia siku moja, wakati malaika wa Mungu anakuja, huyo ni mjumbe,
That's a messenger. That's a messenger.
huyo ni mjumbe.
But when the angel of the Lord comes, it's God himself has come.
Lakini wakati malaika wa Bwana anakuja, ni Mungu mwenyewe.
That type of key brings out the presence of God himself.
Aina hiyo inaleta uwepo wa Mungu mwenyewe.
And God appeared in the form of an angel.
Na Mungu akaonekana katika mfano wa malaika.
Anywhere you see the word, the angel of the Lord,
Popote unapoona maneno kuhusu malaika wa Bwana, haimaanishi malaika wa kawaida.
it's not a mere angel. It is God himself there.
Inamaanisha ni Mungu mwenyewe.
He came down and he said, hey, Peter, wake up, my servant.
Alikuja chini na akasema, Petro, amka, amka mtumishi wangu, amka.
Wake up. And the man was asleep.
Na yule mtu alikuwa amelala.
He didn't believe in what Herod was doing,
Hakuamini kile ambacho malaika alikuwa akifanya,
because he was locked inside so that he would kill tomorrow.
kwa sababu alikuwa amefungiwa ndani, ni kwamba auawe kesho yake.
And you know very well, if you know you will die tomorrow, you cannot sleep today.
Na unajua vizuri, kama unajua utakufa kesho, hauwezi ukalala leo.
So Peter was a fast asleep
Kwa hivyo Petero alikuwa amelala
because he never believed in Herod.
kwa sababu hakuwa anamwamini Herode.
Because before that time, Jesus has spoken to Peter.
Kwa sababu kabla ya muda huo Yesu alikuwa amemzungumzia Petro na akamwambia Petero, Petero, ya kwamba
And he told Peter, Petro, do you love me more than this? This man, do you love me more than this?
unanipenda zaidi ya hii?
Take care of my sheep.
Chunga kondoo wangu.
Peter, do you love me more than this?
Petero, je, unanipenda zaidi ya hii?
Love my people, my children, feed them.
Oh, walisha watoto wangu.
And he said at that time.
Na akasema mara ya tatu.
And Peter said, yes, Lord, you know everything.
Na Petro akasema ndio Bwana, unajua kila kitu.
And this is the word Jesus said to him.
Na hili ndio neno ambalo Mungu alisema kwa Petro.
Verily, verily, I say to you, Peter,
Amini, amini nakwambia Petero, wakati ulikuwa mchanga
when you are young, you used to tie yourself and go wherever you want to go.
ulikuwa ukijifunga na unaenda mahali ambapo unataka kwenda, lakini wakati umezeeka unaweka mikono yako
But when you grow old, you stretch your hand, and somebody else will tie your hand and will lead you to a place you don't like to go.
na mtu fulani atafunga mikono yako na atakuongoza mahali ambapo hutaki kwenda.
This is a meaning.
Hii inamaanisha Petero, hautakufa kama kijana, hutakufa kama umezeeka.
Peter, you will not die young. You will die old. Peter, you will not die according to the will of men.
Petero, hautakufa kulingana na mapenzi ya wanadamu.
Your death will glorify God.
Kifo chako kitamtukuza Mungu.
So he told Peter, you will die and the nature of your death will be a glorious death.
Kwa hivyo akamwambia Petero, utakufa na aina ya kifo chako itakuwa kifo cha utukufu.
So when Herod told Peter, I want to kill you,
Kwa hivyo wakati Herode alimwambia Petero kwamba nataka nikuue, Petero alijua huu ni mchezo.
Peter knew this is a game. So he went out fast to sleep.
Kwa hivyo akaenda akalala.
I pray that you sleep in the midst of your problem.
Ninaomba kwamba ukalala katikati ya shida zako.
Sleep in the midst of your problem.
Lala ndani ya shida zako.
Wengine wenu ni madeni inawasumbua. Na waombea Mungu mlale katikati ya madeni.
Amina.
Usiwe na shida.
Amina.
Lala katikati ya madeni.
Amina.
Ngorota vizuri. Huyo jamani unadai. Ngorota mpaka landlord afikirie ajinyonge. Mbona huyu mtu analala na amani hivi na hajanilipa pesa? Lala, kwa sababu Mungu anasema ninajua mahitaji yako, ninajua vile nitakusaidia. Mungu anajua. Sasa usitatizwe na matatizo yanayokusumbua nje. Be like Peter.
Kuwa kama Petero.
I will kill you tomorrow.
Nitakuua kesho.
Peter said, yes, sir.
Petero akasema ndio Bwana.
They chained him.
Wakamtia minyororo, wakamweka gerezani, akalala
They put him in prison. He fell asleep until the angel of the Lord appeared.
hadi malaika wa Bwana alipomtokea.
The light shined everywhere.
Mwangaza ukang'aa kila mahali.
All the securities were tied and remained like a dead people
Wale walinzi wote walifungwa na wakabaki kama watu waliokufa,
because of the power of the light of God.
kwa sababu ya nguvu za mwanga wa Mungu.
The key of prayer.
Ufunguo wa maombi
We every prison.
utafungua kila
I say the key of prayer.
nasema funguo la maombi itafungua kila mfungwa.
We unlock every prison. There are some prisons that will be locked, but the key of prayer will unlock it.
Kuna wafungwa ambao watafungwa, lakini funguo ya Bwana itafungua.
Somebody shout, I hear you, sir.
Mtu sema na kusikia Bwana.
Shout, I hear you, sir.
Sema na kusikia Bwana.
Shout, hallelujah.
Sema haleluya.
I charge you, people of God.
Na unawaambia nyinyi watu wa Mungu, nyinyi wanawake kwa mabinti, Tumefika
I charge you, men and women. The time has come to rise up and pray like never before.
kusimama na uombe kama sio kama
Pray until you feel you have prayed.
omba hadi ukajaze.
Move in the realm of the spirit through prayer.
Songa katika ulimwengu wa kiroho.
Don't allow any demon to sit on you.
Usikubali pepo lote likakae juu yako.
You have authority over you.
Uko na mamlaka juu yako.
You are a powerful woman of God.
Wewe ni mtu wa nguvu mwana wa Mungu.
You are a powerful man of God.
Wewe ni mtu wa nguvu mume.
Don't allow demon to sit on you.
Usikubali pepo likalie juu yako.
The time has come for you to rise and put the devil to shame.
Muda umefika wewe kusimama na kumweka ibilisi kwa aibu.
Somebody say, I hear you, sir.
Mtu sema na kusikia Bwana.
This is the time.
Huu ndio muda.
Siruhusu hizi zikukalie. Kuwa fire mpaka ziwezi kalia juu yako. Charge yourself.
Amina.
The man was released by the key of prayer.
Yule mtu alitolewa kwa funguo ya maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, let's go to the second key.
Sasa wacha tuende kwa ufunguo wa pili.
Acts chapter 16.
Matendo ya Mitume 16.
Look at that scripture.
Angalia hilo andiko.
Acts chapter 16,
Matendo ya Mitume 16
it talks about Paul and Silas.
inazungumzia kuhusu Paulo na Sila.
Eh? The key here was not prayer.
Ufunguo hapa haikuwa maombi.
Look at this. These are the secrets I want you to know.
Hizi ndio siri ambazo nataka mjue.
Where was Peter?
Petero alikuwa wapi?
In prison with the chains.
Alikuwa gerezani na minyororo.
And the key of prayer
Na ufunguo wa maombi ulipenyeza hadi mbinguni,
penetrated to heaven and arrested an angel of the Lord and brought an angel into that place.
na ukamchukua malaika wa Bwana na ukamleta malaika katika sehemu hii, na malaika akamfungua Petero.
And an angel loosed Peter. Even the gates that are iron gates open itself.
Hata malango ya chuma yakafunguka, yule mtu akafanyika huru.
The man became free. Prayer is powerful.
Maombi ni ya nguvu,
Powerful, power prayer.
ni ya nguvu sana.
This is what we are going to set here.
Hii ndio tunaenda kuweka hapa.
We are going to set here prayer.
Tunaenda kuweka hapa maombi.
We are going to start overnight prayer meeting.
Tunaenda kuanza maombi ya usiku hapa.
We are going to walk around here praying, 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 praying.
Tunaenda kutembea hapa tukiomba, tukiomba.
We are going to raise our hands.
Tunaenda kuinua mikono yetu.
We don't care what the devil is doing.
Tunaenda mtujali ibilisi.
We are going to send a signal to heaven.
Tunaenda kuinua hapa hivi maombi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The work of God cannot be done just like blood and flesh.
Neno la Mungu haiwezi likafanyika kama damu na nyama.
We need to raise a standard of prayer.
Yafaa tuinue kiwango cha maombi.
We are going to set it here.
Tunaenda kuiweka hapa
Now, the second key
ya kwamba funguo wa pili haiko maombi,
was not prayer. Even though the problem was the same.
hata kama shida ilikuwa ile ile.
You remember what I taught you one day?
Unakumbuka kile niliwaambia siku moja?
A woman called Miriam,
Mwanamke ambaye anaitwa Miriam, dadake Musa, alipata ukoma.
a sister of Moses, fell off a leprosy. How many of you remember the story?
Wangapi wanakumbuka ile hadithi?
And when Moses interfered,
Na Musa alipoingilia, Bwana akamwambia,
the Lord told him, set your sister outside the camp.
mweke dada yako nje ya kambi, nje ya hema kwa siku 7,
Outside the camp. For 7 days, she'll be restored.
atarejeshwa.
Are we together? In the same Old Testament,
Katika agano lile lile la kale,
a man who was full of leprosy, Naaman,
mtu ambaye alikuwa amejawa ukoma, Naaman, Ufalme wa Pili,
2 Kings. The Bible says he went to Elisha.
Biblia inasema alimwendea Elisha.
Elisha, by the word of God, he did not set Naaman to go outside the camp.
Elisha kwa neno la Mungu akamwambia Naamani aende nje ya kambi.
Swallow that information.
Meza ujumbe huo.
The same problem.
Shida hiyo hiyo.
But Elisha, now being a prophet, he sent Gehazi, go and tell Naaman to go and dip himself 7 times
Lakini Elisha sasa akiwa nabii alimtuma Gehazi, nenda mwambie Naamani aende akajitumbukize mara 7 katika mto Yordani.
in River Jordan. 7 times in the River Jordan.
Mara 7 kwa mto Yordani.
I've been teaching these things on the line.
Nimekuwa nikifundisha vitu hivi mitandaoni,
And I tell somebody, collect 7 seed of Alligator pepper.
na ninaambia watu sanyeni mbegu 7 za ageta pepe.
And because of the full knowledge and so much corrupted knowledge,
Na kwa sababu ya maarifa ya juu na maarifa ambayo yametiwa ufisadi,
instead of using 7 seed, somebody goes on and collecting 9 seed,
badala ya kutumia mbegu 7 mtu anaenda anatumia mbegu 9, wengine mbegu 20, wengine wanasanya 5.
some 20 seed, some they collect 5. Is it not the same Alligator pepper?
Asiyo tu ya ageta pepe Hauwezi pata matokeo.
You will not get result. Elisha said, number one, be specific, River Jordan.
Elisha alisema ya kwanza kuwa kimahususi ni mto Yordani.
Let me remind you, children of God, there were many rivers at that particular time in that place.
Wacha niwakumbushe watoto wa Mungu, kulikuwa na mito nyingi katika wakati huo, katika sehemu hiyo,
But the word of the prophet directed River Jordan.
lakini neno la nabii ilielekeza mto Yordani.
Number two, dip himself 7 times.
Ya pili, jitumbukize mara 7.
Not anybody to dip him.
Sio tu mtu yeyote amtumbukize,
And not less than 7 times. Not less than 7 times.
na sio chini ya siku mara 7, lakini mara 7.
But 7 times. If I tell you, go and do this recipe at exactly midnight, don't wake up at 4 and start, he said in the night.
Kama nitakwambia nenda ufanye recipe hii kwa usiku wa manane, usiamke saa 10 na useme alisema usiku, haitafanya kazi.
It will not work. Prophetically, spiritual world, you have to direct. These are things that make effective of the services.
Kinabii, ulimwengu wa kiroho lazima ufanikiwe. Hii ndio vitu ambavyo nafanya katika mafundisho, kutii sheria na masharti.
To obey rules and regulation. The same problem.
Shida ile ile, acha ajitumbukize mara 7.
Let him dip 7 times. Okay?
Ndio shida hiyo hiyo.
The same problem with the 4 lepers.
Na wana ukoma 4 walikataliwa, wakakataliwa, wakatupwa, wakatengwa, wakawekwa kando, na wakaweka katika malango ya kuingia Samaria, na wakaketi pale,
They were rejected, dejected, separated, put aside, and put at the entrance of the gate of Samaria. And they sat there. And they said, if we sit, we die.
na wakasema tukiketi tutakufa, na tena pia tukienda katika kambi tutakufa.
But if we go to the Syrian camp, we may also die. And they decided, we better die doing something.
Na wakaamua ni heri tufe tukifanya kitu.
How I pray, people of God, you will not die sitting down.
Ni gani? Naomba watu wa Mungu, hamtakufa mkiwa mmeketi, hamtakufa jinsi ulivyo.
You will not die the way you are. You better die sitting, doing something.
Ni heri ufe ukifanya kitu, usife kama mbwa.
Don't die like a dog. You have an anointing that will change your tomorrow.
Uko na mafuta ambayo itabadilisha kesho yako.
Do not lose hope.
Usipoteze matumaini.
God is ready to back up your point.
Mungu yuko tayari kufuatilizia maneno yako.
Encourage yourself. They were lepers, rejected and dejected.
Jitie moyo. Walikuwa wenye ukoma, wamekataliwa na wametupwa, lakini wakasema tukiketi kama tutaketi kufa, tukiamua kwenda tutakufa.
But they say, if we sit, we die. If we go, we may die. Some people here, you don't do anything.
Wengine wenu hapa mfanyi kitu.
Start doing something.
Anzeni kufanya kitu, anzeni kufanya kitu,
Start doing something. Start anything.
anzeni chochote, Mungu atakibariki.
God will bless it. Don't die sitting down.
Msife mkiwa mmeketi.
Rise up as a man.
Amkeni kama wanaume, badilisheni ndoa zenu, badilisha watoto wako, badilisha huduma yako, badilisha biashara yako.
Change your marriage. Change your children. Change your ministry. Change your business. Do not die like that.
Usife hivyo hivyo.
You have an anointing to bring a change.
Uko na mafuta ya kuleta mabadiliko.
Don't give up.
Usivunjike moyo,
Don't give up.
usikate tamaa,
Do not die sitting down.
usife ukiwa umeketi.
They say, if we sit, we die.
Wakasema kama tutaketi tutakufa.
Push somebody and tell somebody, if you sit, you will die.
Siku mtu ambia mtu kwamba ukiketi utakufa,
But if you stand and go, you will live.
lakini ukisimama na uende utaishi.
You will live.
Utaishi.
Act on that thing.
Tendea kazi kitu hicho, amini kwa hicho.
Believe on that thing. I told you, I don't care what the devil is doing.
Niliwaambia sijali kile ambacho ibilisi anafanya.
I see at the time I'm owning cars,
Ninaona wakati ambapo namiliki magari
it's when the fuel is going higher and higher, higher every day.
ni wakati vitu vinaenda juu zaidi na zaidi kila siku, na sihisi,
I am not feeling it. I say, I'm not feeling it.
nasema sihisi, sijali,
I don't care. Let it go up to 500 liter.
wacha iende hata zaidi ya lita.
I, Dr. Tayo, I must drive Land Cruiser.
Mimi Daktari Tayo lazima niendeshe Land Cruiser, lazima niendeshe,
I will drive it. Nitaiendesha hiyo gari.
nitaendesha hiyo gari,
Mafuta iende juu isiende juu.
mafuta iende siende,
Na sitalalamika.